Tulionayo katika Dira ya Dunia.
Rais wa Rwanda Paul Kagame asema nchi yake imechoka kubebeshwa mzigo matatizo ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
If you want me to solve the problem of neighbors or carry the burden of neighbors, you pay me to do it.
Baada ya kukaa uhamishoni nchini Tanzania, wakimbizi wa Burundi waliorudi.
Kwanza ni taarifa habari, mimi ni Odhiambo Joseph. Kwa mara ya kwanza kabisa Urusi imekiri kwa Kidemokrasia ya Kongo. Rais wa Rwanda Paul Kagame sasa amesema Rwanda haiko tayari kubebeshwa lawama na kutokana na matatizo ya Kongo. Rais Kagame amesema wa kulaumiwa ni mataifa ya kimagharibi kwa kuchochea uhasama ndani ya Kongo. Kiongozi huyo wa Rwanda amesema ikiwa jamii ya kimataifa inataka amalize vita ndani ya Kongo, basi ni sharti wamlipe.
If you want me to solve the problem of neighbors,
Kama jamii ya kimataifa inataka tusaidie kutatua matatizo ya jirani zetu, kubeba mzigo wa jirani zetu, basi lazima mtulipe.
you pay me to do it. You can't pay others.
Hamwezi kuwa mmewalipa wengine na kuharibu pesa zenu, na mnaposhindwa ndio mnakuja kwetu na kutuambia eti ni lazima tutatue matatizo hayo. Kivipi? Na sisi pia tuna matatizo yetu.
I have my own problems to deal with.
Serikali ya
Taarifa ya habari imesomwa na Odhiambo Joseph. Pia unaweza kuyapokea matangazo yetu kwenye internet bbcswahili.com. Vilevile tuandikie ujumbe wako kupitia Facebook, tafuta ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Unasikiliza Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Upo nami Ben Mwangonda na mwenzangu ni John Solombi.
Naam, tuanzie nchini Rwanda ambapo Rais Paul Kagame amesema nchi yake imechoka kubebeshwa mzigo wa matatizo ya nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku akilaumu nchi za magharibi kwamba zimechangia kusababisha matatizo hayo. Rais Kagame amesema hayo wakati wa ufunguzi wa mkutano mkuu wa kitaifa uliofanyika leo mjini Kigali nchini humo. Mkutano huo ambao hufanyika kila mwaka una lengo la kujadili masuala mbalimbali muhimu kwa taifa hilo, ikiwa ni pamoja na mikakati ya kutatua matatizo ya nchi hiyo. Kutoka Kigali, mwandishi wetu Yves Bucyana ametuandalia taarifa ifuatayo.
Sehemu kubwa ya hotuba ya Rais Paul Kagame imekuwa kuwaasa wananchi wa Rwanda kuwa tayari kupambana na matatizo yote yanayokabili taifa hili, hasa yale yanayosababishwa na mgogoro wa vita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rais Kagame amelaumu jumuiya ya kimataifa kushindwa kutekeleza wajibu wake nchini humo, akisema Rwanda imechoka kubebeshwa mzigo wa matatizo ya Kongo.
Ugashyira investment ya miliyari 1 n'ibihumbi 400 birenga by'amadolari buri mwaka, bashyira abantu 20,000 ahantu, bavuga ngo wihaye gukemura icyo kibazo, byakunanira ugahimbira umuturanyi. Ubu koko u Rwanda tuzikorera ibibazo byacu, niturangiza tuzikorere n'iby'abaturanyi. Niba ushaka ko nikorera iby'abaturanyi, nyishyura. If you want me to solve the problem of neighbors or carry the burden of neighbors, you pay me to do it. You can't pay others and waste your money, and when you fail, you come to me and say, no, you must solve that problem. How? I have my own problems to deal with.
Rais wa Jamhuri amekwenda mbali na kulaumu mataifa ya Magharibi ambayo hata hivyo hakuyataja kuwa chanzo cha matatizo ya Kongo.
Ikitwugarije kirasa n'urubanza, kuburana urubanza,
Wanawekeza zaidi ya dola bilioni 1 kila mwaka na askari zaidi ya 20,000 na kudai kwamba tatizo watalitatua. Wanaposhindwa wanaanza kusingizia nchi jirani. Kweli kabisa, Rwanda tutakuwa na matatizo yetu na kukubali kubeba mzigo wa matatizo ya nchi jirani. Kama jamii ya kimataifa inataka tusaidie kutatua matatizo ya nchi jirani, lazima tulipwe, kwa sababu na sisi tuna matatizo ya kukabiliana nayo. Mtu anaua mpita njia na kuweka maiti yake kwenye mlango wako, kisha anakupeleka polisi eti wewe umemuua mtu. Hiyo ndiyo kesi tunayohusishwa nayo. Mtu tunayeshtakiwa kumuua ni nchi jirani ya Kongo. Mtu huyo wanaotushtaki walimuua zamani, kisha wakaweka maiti yake kwenye mlango wetu. Hivyo ndivyo hali ilivyo, na hao hao ndio wanaotuwekea vikwazo.
korera n'iby'abaturanyi. Niba ushaka ko nikorera iby'abaturanyi, nyishyura. If you want me to solve the problem of neighbors or carry the burden of neighbors, you pay me to do it.
Ripoti ya Umoja wa Mataifa ilihusisha Rwanda na uasi wa kundi la M23 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo nchi za Magharibi na Marekani zilisimamisha msaada wake kwa Rwanda. Imekuwa kwa mara ya kwanza kabisa Rais Kagame kutoa kauli yake kuhusu swala hilo na kuwataka washiriki wa mkutano huu wa maridhiano ya kitaifa kujadili mkakati imara wa kupambana vilivyo na athari zozote zinazoweza kusababishwa na matatizo hayo. Mkutano huu wa maridhiano ya kitaifa hufanyika kila mwaka chini ya uongozi wa Rais wa Jamhuri. Unahudhuriwa na viongozi wote kuanzia serikali za mitaa, wanadiplomasia na wawakilishi wa raia wa Kinyarwanda waishio nchi za nje, kwa lengo la kuchambua matatizo nyeti kwa taifa na kuyatafutia ufumbuzi. Pia wananchi hupewa fursa kuuliza maswali yao kwa njia ya simu na mitandao ya kijamii, maswali ambayo yanapatiwa majibu papo hapo. Mimi ni Yves Bucyana, Dira ya Dunia, BBC Kigali.
Tuelekee nchini Zimbabwe ambako tunasema kwamba nchi hiyo imepeleka majeshi yake mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kwa muda wa mwaka mmoja, yakiwa ni sehemu ya mpango mkubwa zaidi wa majeshi ya kimataifa ya kulinda amani. Katibu wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Zimbabwe, Joel Bimha, ameliambia shirika la habari la Ufaransa AFP kuwa taifa hilo linalokabiliwa na matatizo ya kiuchumi litatuma askari wake wakiwa sehemu ya jeshi la nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. Kikosi hicho kitakuwa na wanajeshi wasiopungua 1000. Wanyama wa Chibusiri ana maelezo zaidi.
Katibu wa Wizara ya Mashauri ya Kigeni wa Zimbabwe, Joel Bimha, alisema nchi hiyo inayokabiliwa na umaskini mkubwa itatuma kikosi cha wanajeshi chini ya muungano wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC. Alisema hawezi kubaini ni wanajeshi wangapi Zimbabwe itatuma kwa vile hilo linapangwa na Jumuiya ya SADC. Viongozi wa Jumuiya ya SADC mwishoni mwa wiki walikubaliana kutuma kikosi cha wanajeshi 4,000 katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya waasi wa kundi la M23 walipotoa kwa muda mji wa mashariki wa Goma. Katibu huyo wa mashauri ya kigeni wa Zimbabwe alisema nchi yake haitagharamia moja kwa moja kikosi chake, ila ufadhili utatoka Jumuiya ya SADC, Umoja wa Afrika na Umoja wa Mataifa. Alisema Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeahidi kutoa dola milioni 10 ingawa operesheni hiyo yote itagharimu dola milioni 100. Hii itakuwa mara ya pili kwa Zimbabwe kuingilia kati kwenye mzozo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mnamo mwaka 1998 Rais Robert Mugabe alituma maelfu wa wanajeshi nchini DRC Congo kutetea rais wa wakati huo Laurent Kabila. Mkutano wa Jumamosi wa nchi za SADC uliofanyika nchini Tanzania uliazimia kuunda kikosi cha dharura kwenye kanda hiyo.